Kukaa kwenye Audi.
Audi.
Nina gari ya milioni 120 zero kilometer.
Hebu tuone kwa tukaone kwenye Audi.
Audi ni shilingi ngapi? Audi ni shilingi ngapi bwana? Audi ni ngapi? Natembelea Simba nataka kukaribisha kuhusu Audi. Audi ni shilingi ngapi mkubwa? Koka, nakuja kunywa.
Ili koti umevaa bei gani?
Eh?
Koti ulovaa bei gani? Mbona umelirudia hivi?
Ili koti nimepewa na Rayvanny.
Mpaka umerudia lakini.
Nini?
Ili koti.
Hii koti ni jipya na mbona unakuwa unanifuatilia kimaisha wewe kijana? Alafu Global mmekuwa mmetushambulia sana mimi na Diamond. Eh? Nini?
Wanakwambia kuna joto.
Hii ni fashion ndugu yangu. Haya makoti ya Rayvanny huwa ina mfumo, wakati wa joto anatengeneza baridi, wakati wa baridi anatengeneza joto.
Bimwana anakwambia muha ndo maana
Na wewe Bimwenda wewe mwambwamwe. Yanga oye. Bwana, jezi ya Simba kwa kweli ni basi, hataki kuongea mengi lakini ni kweli kabisa haina tofauti na gazeti na maandishi mengi. Sasa sehemu ya kutangaza jina la mchezaji ameweka mwaka wake wa kuzaliwa. Sasa itakuwaje kiongozi?
kumbe wale ni mwaka wake kuzaliwa.
Sijasema ni nani, unajua?
Ah, tuna ndio.
Tunakoga ni watata. Alafu huku chini karibu na makalio tena kuna jina lingine kwamba hilo kalio linaitwaje ile kalio? Foundation. Kwa kweli watamaliza. Alafu sasa nawapeni exclusive. Zile jezi za Simba wamekopi kutoka kwenye timu ya Tunisia inaitwa Kappa. Nendeni mkagugo sasa hivi, kaangalieni. Hizo jezi zilitumika mwaka 1999.
Oni za zamani.
Timu inaitwa Kappa. Nendeni. Au ngoja, simu yangu sinayo hapa. Ngoja niwaonyeshe. Tuna Google. Kuna shida gani? Ngoja niwaonyeshe hapa. Timu inaitwa Kappa. Simba wameenda kukopi. Bwana nakuja tena website za mkeka. Simba wapata hizi hapa jezi. Umeziona hizi? Kappa hawa hapa. Umeona jezi hizi hapa?
Ndio.
Si ndio jezi hizo, si ndio hizo?
Ndio.
Ni zenyewe sio zenyewe.
Zenyewe.
Si ndio zile zile? Wamekopi, si ndio hii Tunisia Kappa?
Tunisia ndio.
Sasa mmeona. Kwa sasa Simba ni kazi yao ni hiyo hiyo. Ni kunyankula nyankula mara huku anakopi kopi vitu na nini. Da Young African tuko vizuri na tunawasubiria. Tushawaambia tunachukua kombe kabla timu 10, mechi 10 hazijachezwa.
Hivi mbona sasa hivi Diamond hajatengeneza nyimbo kabisa ya Diamond?
Nani? Kutengeneza nyumbani.
Ya
Diamond ilikuwa bado kidogo sana. Kidogo. Basi ni sidadili.
Lakini Baba Levo
Mara mwisho ulikuwa na macho matatu, mara sasa hivi tunakuona una Samsung.
Nina simu aina 70 nabadilisha kila siku. Mimi nauza nanunua, hata gari yangu naweza nikauza nikanunua nyingine kwa sababu I have power. Nina hela, ninaweza kubadilisha, niko karibu na tajiri. Why not? Bado mtani kama mtaniangusha wa ndugu zangu.
Lakini umeziandama sana jezi za Simba wakati tajiri Dr.
Mwijaku ndo kasema Simba watatoa jezi, Yanga mmetoa taulo.
Beko kazitengeneza.
Nani amesemaje?
Mwijaku akasema Simba watatoa jezi, Yanga mmetoa mataulo.
Yanga?
Wametoa mataulo.
Asa Mwijaku ni nani? Simba pale. Mwijaku si hanangwa. Barabara msubue gari, msubue gari, msubue gari.
Iko wapi hiyo gari? Iko wapi?
Msubue gari. Hii inaitwa macho manne wewe dada. Toka toka toka. Zoom macho manne.
Manne matatu.
This is a, ni manne kijana. Una wasiwasi gani? Hizi ndo gari ambazo na kuna watu wanataka kupiga baba Levo nini? Mimi nikiamua kuuza nauza, nikiamua kununua nanunua kwa sababu I have money na mimi nafanya biashara, ni mfanya biashara. Mbona mnanifuatilia maisha yangu? Eh?
Shilole anakuambia usije kuweka bondi.
Nyie mnatembelea pikipiki alafu bado mnani kuweka bondi nikiweka sina tafuta hela mimi, yeye ametoa hata shilingi 10. Gari yake Shilole nilikuwa nikiigusa, kuipeka tu sehemu ni kelele, anapiga kelele, ananitangaza mji mzima. Na Shilole mimi kuna siku tutakuja kukorofishana naye bonge mkubwa yule.
Bwana sani yako ndio hii hapa.
Lakini si ulisema sio bonge?
Nani Shilole?
Si ukasema tu ana nini sijui.
Sasa mtu kama alimpa mtu hela, unaweza unge kupewa hela usiseme bonge, unaweza
Ulipewa hela.
Unataka kusema kwamba alikupa hela?
alinipa fedha, sasa utafanyaje kiongozi?
Shilingi ngapi?
Na mimi nikishachukua fedha 40,000 tu nimtangaze kama sio bonge.
Alikupa shilingi ngapi?
Mambo ni mazuri sana. Basi sasa Boko maliza basi wewe. Nije nichukue fedha.
Ah, maliza kwanza huko.
Ole Nyoro tuko kesho tutakuwepo hapa.
Yeah.
Nataka niwaoneshe kesho ndio naigonga ile ngoma ambayo ya mapiano ambayo imefunga mstari wa mapiano Tanzania. Niliwaambia mle kwenye ile ngoma nimeimba kila aina ya mapiano. Cheza mapiano ngingi ngingi ngingi, rudi kushoto bam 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 bam, kulia den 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 den. Nimegonga mapiano zote, sasa wataimba nini wasanii wengine?
Watu wanasema haijatembea Baba Levo. Haijatembea Baba Levo watu wanasema.
Endi sawa, kwani ngoma sinatembea hivyo kidogo kidogo inaenda au sawa? Kwani mimi nimekuwa Diamond kama ukitoa leo ndo basi imeshafika mpaka Tunisia? Hamna. Inatoa hivyo kidogo kidogo itakwenda. Ngoma zangu zote zinaendaga hivyo na nashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri.
Watu wanajiita maticha, wengine ma lecture, wewe ni nani sasa?
Tutakutana kesho wewe. Ah, mimi ni fundi manyumba, umemsahau mtu wako. Mambo hapa una mara nikandamiza biliani. Niacheni ile biliani.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM Mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710.